Karibuni sana katika mkutano wetu wa leo. Ni sehemu ya maandalizi ya mechi za robo fainali ambapo klabu za Yanga na Simba zitacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tumekuwa na kikao cha pamoja kati ya serikali, TFF, bodi ya ligi pamoja na vilabu vya Simba na Yanga kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mechi hizo na kuweka mikakati ya ushindi. Tumekuwa na maongezi mazuri, tumesisitiza moja, swala la uzalendo. Watanzania wote wanapaswa kuwa wazalendo, kuziunga mkono timu zetu mbili za Yanga na Simba katika mechi zao za robo fainali zitakazofanyika mwisho wa mwezi huu. Sasa kuziunga mkono na kuleta uzalendo ni jambo pana. Jambo la kwanza ni hamasa. Tufanye hamasa na tuje kwa wingi uwanjani. Jambo la pili ni kuweka utaifa mbele. Ukiangalia namna ambavyo CAF, shirikisho la soka barani Afrika, inavyozisema hizi timu, inasema Yanga Tanzania, Simba Tanzania. Kwa hiyo kuna swala la utaifa hapo. Tunasisitiza timu hizi zinawakilisha nchi, na zinapowakilisha nchi manake ni Tanzania ndiyo inayowakilishwa, sio vinginevyo. Tunasisitiza uzalendo kwanza, utaifa kwanza, tuwe na hamasa, tujaze uwanja, wageni waone kweli wako ugenini. Lakini la pili, tumeziambia timu zote mbili zishirikiane na serikali katika kipindi hiki ili kupata mafanikio. Kwa hiyo timu mbili zitakwenda kujipanga na kusema wanahitaji serikali ifanye nini ili kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri. Kwa upande wa serikali, sisi tuko tayari, uwanja uko tayari, masuala yote ya kiusalama yako tayari, maandalizi ya tiketi yako tayari, na masuala mengine ambayo ni muhimu kwa serikali kuyafanya ili mchezo wa mpira uweze kuchezeka vizuri yapo tayari. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais, tumeona utayari wake ni mkubwa zaidi. Wakati anasherehekea miaka mitatu ya kuwa madarakani katika sekta ya michezo, kwa yote yote aliyoyafanya, lakini kwenye mashindano ya kimataifa ameongeza dau. Alikuwa anatoa shilingi milioni 5 kwa goli, sasa anatoa milioni 10 kwa goli. Unaona kabisa Mheshimiwa Rais yuko tayari. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameongeza dau hilo ili timu zetu mbili ziweze kufanya vizuri zaidi na zipate mafanikio makubwa sana sana. Kwa upande wa waandishi wa habari, wakiwemo na wasemaji wa timu zetu hizi mbili na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii, sio muda wa kuzibeza timu zetu tunapoelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Tulete ule ushabiki katika mechi zetu za ndani, lakini hizi za kimataifa tuungane, tuwe kitu kimoja. Tumeshaongea na viongozi wa timu hizo zote mbili, nao wataenda kuongea na wasemaji wao kujua nini cha kusema, nini sio cha kusema katika mechi hizi za kimataifa. Kama serikali tunatamani kuziona timu hizi zikifika fainali, zote mbili zikifika fainali, ili tuendelee kuandika historia zaidi. Ili hilo litimie, tunahitaji Watanzania wote milioni 62 kuunga mkono wazo hili la serikali ambalo limekubalika na TFF, limekubalika na bodi ya ligi na limeungwa mkono kwa 100% na vilabu vyetu viwili vya Yanga na Simba ili kufikia azma hiyo. Hivyo basi tuombe waandishi wa habari tufikishie ujumbe huu kwa wapenzi wote wa mpira na kwa Watanzania wote.